Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ikiwa ni siku nyingine tena nzuri kabisa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo, kukupa stori ambayo inakuwa kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na kabla sijakujuza kipi ambacho ninacho leo, kama hujabonyeza neno subscribe mtazamaji wa Umela Media, tambua kwamba unapitwa na habari nyingi zaidi nzuri zaidi zinazokufaa. Kwa hiyo ili usipitwe, endelea kubonyeza neno hilo subscribe, na kwako litasomeka subscribe kama hujafanya hivyo. Ukibonyeza pia alama ya kengele, hii itakuwezesha kuweza kupata taarifa zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Na leo ninao story au taarifa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation Cup msimu wa mwaka 2022-2023. Sasa mara baada ya kuwa wameibuka na ushindi dhidi ya Rivers wa bao 2-0 katika jiji la Uyo pale Nigeria, na kuelekea mechi ya marudiano, tayari maandalizi yamekwisha kuanza na afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe amefunguka wazi kwamba mara baada ya kwamba mechi imeisha tayari maandalizi ya mechi ya marudiano yamekwisha kuanza, mechi ambayo inatarajiwa kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili ijayo, na mechi ambayo itakuwa kubwa sana bana. Kwa hiyo ni kwamba Ali Kamwe ameweka wazi kwamba hakuna mchezaji ambaye amepata matatizo wakiwa Nigeria, na hakuna mchezaji ambaye wanahofu kwamba alikuwepo Nigeria na anaweza kaikosa mechi hiyo, kwa sababu wote wako fiti na wanatambua kwamba Rivers United wakirudi Tanzania watakuja kwa target ya kutafuta mabao mengi zaidi ya waliofungwa pale Nigeria, na wanahitajika kufunga mabao angalau 2-0 au 3 na kuendelea ili waweze kujitengenezea nafasi nzuri ya kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali kama ambavyo ni lengo la kila klabu ambayo inakuwa inashiriki kwenye hatua ya robo fainali, kwa maana kwamba hakuna anayeweza kuchukua kombe bila kupita hatua ya nusu fainali. Kwa wanatambua wazi kwamba Rivers United atakuja kwa kasi kutaka kushambulia, lakini Young Africans tayari wamekwisha kujipanga vyema. Kocha Nabi anaandaa kikosi chake vyema kabisa kuhakikisha kwamba mechi ya marudiano da Young Africans wataendelea kufanya vizuri kama ambavyo wamekuwa wakifanya kwenye mechi zilizopita. Young Africans lakini vile vile wamesema kwamba jambo kubwa linalotakiwa kwa hivi sasa ni mashabiki kuweka rekodi ya kujaza uwanja Benjamin Mkapa, kwa sababu uwepo wao itawarahisishia zaidi wachezaji kuweza kutambua thamani ya kwao, lakini vile vile thamani ya klabu ya Young Africans, ukubwa wa Young Africans, na lazima itawalazimu kwa vyovyote vile kuweza kupambana ili wasiweze kuangusha mashabiki ambao watakuwa wamejitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuwashangilia. Rivers United wanakuja Tanzania na wanakuja wakiwa na mzigo mzito, kwa sababu mpaka hivi sasa Yanga ameshajitengenezea nafasi nzuri ya kuweza kupita kwenda hatua ya nusu fainali katika michuano hii ya kimataifa, hatua ambayo itakuwa ni rekodi kwao kwa sababu hajawahi kutokea tokea klabu hiyo imeanzishwa kuweza kufika hatua ya nusu fainali katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hivi sasa ikiwa inaongozwa na viongozi vijana kabisa chini ya Rais Engineer Hersi Said. Young Africans wanakwenda kuandika historia kama watashinda mechi dhidi ya Rivers United kwenye uwanja wa nyumbani, au kama watatoka draw, bado Young Africans watakuwa na nafasi ya kupita kwenda kwenye hatua ya nusu fainali ambayo mpaka hivi sasa anaweza kusema kwamba wameweka mguu mmoja ndani, mguu mwingine unasubiria mechi ya marejeano katika uwanja wa Benjamin Mkapa Tanzania, uwanja ambao unabeba mashabiki 60,000. Kwa hiyo Young Africans hongereni kwa hilo. Kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji, wakati wako ndo sasa. Lakini vile vile unaweza kuniambia wewe kwa mtazamo wako, Unaiona wapi nafasi ya Young Africans? Wanaweza kumfunga Rivers United kwenye mechi ya marejeano au Rivers anaweza kafanya comeback na kuweza kuchukua hatamu ya kwenda nusu finali kwenye michuano ya club ya kombe la shirikisho barani Afrika? Eneo la komenti lihusike, mtazamaji.